Wiki hii katika Kabumbu.
Kitimtimu cha ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara ndo hicho kinaendelea na nyakati za lala salama ndo zimekwisha wadia.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wanachuana vikali,
Attitude yao na focus yao inside na outside the pitch iko juu, kwa sababu ukiangalia wale wanalipwa hela nyingi sana.
Kwa hiyo wanahitaji pointi tatu, yaani hapo hawahitaji draw, hao wanahitaji pointi tatu.
Hawana masiala, watakuja wanachukua point wanaondoka.
Wao walisema watapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba wanabaki ligi kuu.
Lakini chini kuna vita kubwa.
Utasikia leo refa amepigwa. Kama ligi daraja la kwanza inavyotokea, watu wanagombana, watu wanatokeana nini hivi, vitu kama hivyo.
Hatutaki mambo haya yatokee. Pressure ni kubwa sana.
My game is fair play.
Ni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Tunawezeshwa na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom. Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Show katika wakati mzuri ambao tunaweza kuzungumza sasa yanayohusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara, na leo tutajaribu kutazama ligi ya Vodacom Tanzania Bara inazidi kushika kasi, lakini ushindani unakuwa mkubwa kwenye mbio za kuwania ubingwa, huku chini pia kuna vita kali ya timu kupambana kutoshuka daraja. Hii ndio itakuwa tathmini yetu kwa ujumla kutazama kipi ambacho kinatokea. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe, wachambuzi wangu ni Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga, lakini safari ni kwa Vodacom. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Asante sana Vodacom kwa kutupa nguvu ya kutosha ndani ya Kabumbu Show. Mchaka mchaka unaanzia hapa, alafu tunarudi tena kuendeleza gurudumu hili. Usitoke tafadhali.
Kitimtimu cha ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara ndo hicho kinaendelea na nyakati za lala salama ndo zimekwisha wadia. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kileleni mwa msimamo wa ligi, wakati watani wao wa jadi watoto wa Jangwani Yanga Sports Club wakifuatia na wana lambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wakiwa katika nafasi ya tatu. Mkiani nako moto unawaka, JKT Ruvu Stars wakizibeba timu zote 15, wakati Ndanda Kuchele na wanalizombe hawa Majimaji FC kutoka mkoani Ruvuma katika nafasi ya 14 na 15, hili likiwa ni eneo la hatari kwao. Swali kubwa, nani atatwaa ubingwa na nani ataiacha ligi kuu na kucheza ligi daraja la kwanza katika msimu ujao? Mbinu, ufundi, malengo na mapambano ndani na nje ya uwanja bila shaka vitaamua nani apate nini mwisho wa msimu. Macho yote hivi sasa ni kwa Omog, Lwandamina na Cheche waliopo kileleni, na hapo wanashindanisha vichwa vyao ili kupikuana kunyakua ubingwa. Wakati wakubwa wakipinduana, huku chini nako balaa limekuwa kubwa. Bakari Shime mchawi mweusi, Meja Mingange pamoja na Kalimangonga Ongala wanatafuta namna ya kuepuka shimo la kushuka daraja. Sasa ndio wakati wa kuona akili za mabenchi ya ufundi na wachezaji wao katika kuzichanga karata ili kupata kile wanachokihitaji. Tunasubiri kuona utamu huu jinsi utakavyokuwa wakati wa hizi harakati za mapambano ya soka ndani na nje ya uwanja kuelekea mwishoni mwa msimu. Sasa rai yetu ni kudumisha kauli mbiu ya shirikisho la soka duniani FIFA, yaani mchezo wangu ni mchezo wa kiungwana. My game is fair play.
Naam, fursa ni yetu na wewe mtazamaji tuweze kuanza mazungumzo yetu kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga. Tunajaribu kuangalia sasa ushindani ambao uliopo kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara pale juu, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wanachuana vikali, lakini chini kuna vita kubwa ya kupambana. Kila mtu anapambana hakikishe mwisho wa siku anatoka kule chini. Tathmini yako Mbaga?
Tathmini nafikiri huku chini sasa hivi vita imekuwa nzuri zaidi kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye ama kushuka daraja au kubaki kwenye ligi kuu. Kwa maana kwamba kuna timu zaidi ya 5 hivi sasa ambazo zinapambana kwelikweli ili kutoshuka daraja. Na juma lililopita niliweza kuwasikia walimu wa timu ya Ndanda na timu ya Toto Africans ambao wao walisema watapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba wanabaki ligi kuu. Sasa Ndanda nafikiri wiki hii wao wameanza kujipapatua kwa sababu ukiangalia wamepata ushindi mbele ya Mbao magoli 2-0 wakiwa nyumbani kwao, na Ngwanda sijaona. Kwa hiyo hii imewapeleka hadi kwenye nafasi ya 12. Lakini tofauti ya alama kati ya timu ya mwisho kabisa na timu iliyoko kwenye nafasi ya 11 ni tofauti ndogo sana kiasi kwamba mtu akishinda mechi moja unaweza ukashangaa amevuka kwenye nafasi karibu 3 au 4.
Sio kubwa sana.
Kwa hiyo ninaamini kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwenye eneo la chini kwa sababu kila mmoja anataka kubaki kwenye ligi kuu. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba wanapambana nacho hivi sasa ni kwenye namna ya zile mbinu za kuibakiza timu kwenye ligi kuu. Hapo ndo pana kimbembe zaidi, kwa sababu maana yake ni kwamba mechi za kuelekea mwishoni mwa msimu sio mechi ambazo unaweza ukazicheza kama ulivyokuwa unacheza mwanzo. Na hii imekuwa ni shida kidogo kwa walimu wengi kwenye timu nyingi. Nimekuwa nikiona namna ya kuapproach mchezo imekuwa ikileta shida kwenye timu nyingi sana. Nitakupa mfano mdogo tu kwamba Prisons walipokuwa wanacheza na Simba ya Dar es Salaam, namna ambavyo waliuapproach ule mchezo mimi sikutegemea, kwa sababu nilijua kwamba wameshinda katikati ya wiki wakiwa wanacheza kule kwao Mbeya siku ya Jumatano, lakini walipokuja kucheza Jumamosi kwa sababu ya uchovu na safari waliosafiri kutoka Mbeya mpaka hapa na nini, nilitegemea kuona wanacheza mechi ya kukaba zaidi kuliko kufunguka na kwenda kushambulia, na nilitegemea kwamba angalau wangekuwa watu kama 6 nyuma ya mpira kila wanaposhambuliwa, lakini uliona kitu walichokuja kifanya, walikuja kufunguka kwenye uwanja wa Taifa, unacheza na Simba ambayo inagombea ubingwa, wewe umechoka.
Umechoka.
Kwa hiyo matokeo yake unakuja kuyakuta ni yale ambayo yaliwakuta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata hizi timu ambazo ziko chini kwa mechi zilizobaki hivi sasa, kama watakuwa wanacheza kwa kufunguka na kutaka kupigana pasi nyingi, kutaka kuonyesha ufundi wa kumiliki mpira, ni kitu ambacho wengi kinaweza kikaja kikawaadhibu au kikaja kuwapa shida. Kwa hiyo vita kubwa ambayo ninaiona ni hiyo, kuanzia JKT Ruvu ambaye anaburuza mkia mpaka kuja kufikia Mbao FC ambayo yuko kwenye nafasi nafikiri ya 11 ya 10 hivi.
Na timu karibu 5
Timu karibu 5 zote nafikiri zinapambana kweli kweli kwenye kuepuka janga la kushuka daraja.
zinapambana kweli kweli kuepuka janga la kushuka daraja. Edgar, juu pia ushindani mkubwa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African. Kuna mambo mengi sana yanapaswa kuzingatiwa wakati huu wa mzunguko wa salama. Ushindani wa pale juu unautazamaje? Mpaka nimejaribu kuzungumzia chini.
Ni kweli kabisa, kama ambavyo ligi inavyozidi kwenda, nadhani timu mbili Simba na Yanga pekee zimejiweka katika kugombania ubingwa. Unaona Simba, unaona Yanga. Kama tulivyokuwa tunaongea kila wiki kwamba katika mwisho wa duru, katika kugombea daraja, timu haziangalii ufundi, timu zinaingia, zinachukua pointi 3, zinarudi. Na ndio hicho kitu cha muhimu. Hakuna ufundi wa kuanza kuonyeshana, kupiga pasi, kufanya nini, timu zote zinaacha hivyo. Nadhani na sasa hivi ni hatari zaidi ukikutana na Simba na Yanga kuliko kipindi kingine, kwa sababu Simba na Yanga wanataka pointi 3.
Huu ndio wakati mzito.
Hawana masiala, watakuja wanachukua pointi wanaondoka. Tatizo katika ligi yetu, kitu ambacho nakiona ni timu ambazo zinakaa katikati mwa msimamo.
Msimamo wa ligi.
Timu kama Kagera, timu kama nadhani Mwadui wapo katikati sasa hivi, timu kama Mtibwa. Nadhani hizi ndio timu za kukutana nazo sasa hivi, kwa sababu hawana incentives, hawana motive za kuendelea kupigania. Nadhani hata katika figisu figisu za mpira hizi ndio timu ambazo zinaweza kucheza nao, kwa sababu wamejihakikishia kwamba wao hawawezi kushuka daraja, lakini pia hawawezi kuchukua kombe. Kwa mtazamo wangu naona ifike wakati ligi yetu ya Tanzania hii kuanzia nafasi ya 4 kuelekea mpaka nafasi ya 6 ya 7 ziwe zina kitu cha kupewa za kushindania. Kwa mawazo yangu nilikuwa nahisi hata hizi timu zingekuwa kama kutapatikana fungu la pesa zipelekwe ziwe zinaenda kucheza Mapinduzi Cup. Ni kwamba hazina kitu, timu zikishajihakikishia kwamba zitakaa katika nafasi ya 4 mpaka ya 8 zinakuwa zileti ushindani.
Ili kuongeza
Na hicho nadhani ndio kitu ambacho kinaweza aidha kikawasaidia au kikawaporomosha hizi timu ambazo zinapigania kuto kushuka daraja. Utapokutana na hizi timu za katikati za msimamo ndio sehemu ambapo utapata point. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza kuona kinaweza kaleta tatizo aidha katika kuchukua ubingwa au kugombania kuto kushuka daraja ni distance, kama alivyosema. Kuna timu unaweza ukakuta inatoka Dar es Salaam wanaenda kucheza Shinyanga, kutoka Shinyanga unaenda Kagera, ukitoka Kagera unarudi mpaka chini kwa Ndanda, unasafiri muda mrefu sana. Kwa mfano timu kama JKT Ruvu Anabakiza na michezo michache sana nyumbani, then anatakiwa asafiri katika umbali mrefu, aende kaskazini, akitoka kaskazini arudi acheze mechi moja nyumbani, then aende tena kusini. Inakuwa ngumu sana kwake. Watu ambao wana mechi nyingi nyumbani nadhani watakuwa na faida zaidi.
Mbaga, kwa wakati huu unatakiwa kuwa makini sana ndani ya uwanja, nje ya uwanja na kuzingatia vitu gani hasa hasa kwa wale wanaochuana kwenye mbio za ubingwa. Kuna umuhimu wa kucheza nje ya uwanja soka?
Nje ya uwanja najua tunazungumzia mambo mengi. Kuna mambo mengine yanabaki kuwa ni ya siri na tunasema ni mambo ya kufikirika zaidi. Lakini mambo ya nje ya uwanja kwa maana ya huu ni wakati ambao unatakiwa kuzuia migogoro isiyo na sababu, kusiwe na mgawanyiko wote ndani ya chumba cha kubadilishia nguo kule kwa maana ya wachezaji.
Shabiki.
Huu ni wakati ambao hatuhitaji sana kusikia benchi la ufundi likiwa lina tofauti na baadhi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya uwanja sasa hivi tunazungumzia game plan kwa maana ya mipango ya mechi ya jinsi unavyoenda kucheza. Lakini kuna kitu tunaita game approach, namna ambavyo utakwenda sasa kutekeleza ile mipango yako kwenye hiyo mechi ambayo unakwenda kucheza. Lakini pia unahitaji kama uvumilivu hivi, endurance, ambayo maanake hapa ni wakati ambao kuna kuwa na misukosuko mingi, hasa wakati huu ni wakati ambao wachezaji wanakuwa na pressure kisaikolojia pia. Kwa hiyo unahitaji kuwa na namna fulani ya utulivu kwa sababu ya kutafuta matokeo. Lakini pia unahitaji kuunganisha mawazo ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kwa maana kwamba wachezaji wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa wa kusoma benchi la ufundi linataka nini kwa wakati huo, na nafikiri kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia timu ama kuchukua ubingwa au kuepuka kushuka daraja.
Na tuweke akiba hapo. Mtazamaji, ni wakati ambao tunarejea kwa Vodacom kulipa bili kwa dakika kadhaa, alafu tunarudi hapa kupitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Bado mazungumzo ni marefu sana.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Baada ya Vodacom ni wakati sasa wa kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show, lakini kumbushe pia unaweza ukapita na sisi Instagram Kabumbu Show, usahau pia kutembelea website yetu www.kabumbu.co.tz. Nipitie kile ambacho mtazamaji umeweza kutoa maoni yako, ambapo Zakaria Noah anasema toka Arusha, timu zinatakiwa ziwe makini, wachezaji wahakikishe kila mechi pointi 3, nadhani ndio jambo linalotakiwa kufanyika. Haya, asante. Pasco Maona anasema kubwa wachezaji wajitume kuhakikisha wanaziruhusu timu zao pamoja na kuzipa ubingwa kwa wale wanaowania ubingwa. Haya, asante pia. Afikiri Nguvila anasema hakuna la kufanya zaidi, kozi hata wajitahidi vipi lazima wakushuka daraja apatikane. Baga.
Sio lazima, kwa sababu bado kama tunavyosema kwamba kwa vyovyote vile ukiangalia namna ambavyo hali jinsi ilivyo, maana yake ni kwamba mwenye pointi 20 unaweza kuona jinsi ilivyokuwa. Ndanda alikuwa wa pili kutoka mwishoni, ana pointi zake 20, ameshinda mechi moja tayari amesharuka moja kwa moja mpaka kwenye nafasi kama ya 12. Kwa hiyo kama anashinda kwenye mechi nyingine tatu, maana yake usishangae kuja kumkuta kwenye nafasi ya 6 au ya 7 huko juu. Kwa hiyo bado wana uwezo wa kupigana na kuweza kupishana pishana mpaka tukasubiria ile mechi za mwisho zikaja kuamua nani anashuka daraja.
Asante Mbaga. Rafael Joshua anasema hapo haina jinsi ya kupata matokeo, ni lazima wapambane kwa ushirikiano, bila hivyo kutakuwa hamna jinsi. Mstari mwekundu utawahusu wale wasiofanya vizuri kwa michezo iliyosalia, tena hasa hasa hizi timu zilizoko chini. Edgar.
Ni kweli kabisa. Nadhani hiki ni kipindi cha umoja wa hali na mali nje na ndani ya uwanja. Tunafahamu katika mpira figisu figisu hazikosekani. Na uhakika nakwambia timu ambazo ziko nyumbani zinafanya sana figisu. Kwa hiyo timu zote ambazo ziko chini inabidi kuhakikisha mechi zako zote za nyumbani unachukua point, na ndani ya uwanja ni kila mchezaji kucheza kama ni ndugu yako. Mchezaji mwenzako anapokosea unaenda unakava nafasi yake, then unamkumbusha baadaye wakati ushafanya na kuclear. Nadhani bila umoja timu zinaweza zikashuka daraja. Kuna ushindani mkubwa sana pale chini.
Na mtazamaji, baada ya kupitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook, nikushukuru sana, lakini pia wewe ambaye hujapata fursa ya meseji yako kusomwa, zinapita hapo katika skrini yako. Tazama mchaka mchaka, Kabumbu Show unahamia mtaani, tuwatazame wadau pia wana yao ya kusema.
Tofauti ya pointi ni ndogo sana, na hiyo ndio inaonyesha kwamba ligi ya mwaka huu ilikuwa ni ligi ambayo ina ushindani, na ilikuwa ni ligi ambayo kimsingi imekuwa ni tofauti kidogo na ligi ambazo zimewahi kutangulia huko nyuma. Motivation ya wachezaji, mashabiki na hata kwa sponsors ilikuwa kubwa sana, na mwitikio ulikuwa mzuri sana ukilinganisha na misimu mingine ambayo imepita huko nyuma. Kitu ambacho ninatoa angalizo kwa TFF ni inapofikiaga kipindi kama hiki kuna upangaji wa matokeo. Hatutaki mambo haya yatokee. Pressure ni kubwa sana.
Ushindani ni mzuri kwa ligi ya mwaka huu, uko vizuri, sawa eh? Kwa kama iko vizuri ni cha msingi zaidi kuangalia ni shirikisho letu la soka linafanya nini, sawa? Kwamba tunaona marefa wengi wanapigwa, sawa eh? Na hiyo kwamba shirikisho la mpira halichukuli maamuzi yoyote, kitu ambacho ni hakipendezi wala hakistahili. Ligi ni ngumu, kila mtu anataka ubingwa. Cha msingi ni TFF kuangalia marefa wao wawe standard, haina kuangalia upenzi wa aina yoyote au kubeba timu kubwa au timu ndogo.
Msimu huu kidogo ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana, na natarajia msimu ujao kama TFF wakihimiza uwekezaji katika soka na timu nyingi zikapata udhamini, changamoto zitakuwa nyingi zaidi na ligi itazidi kuwa nzuri zaidi, kwa sababu unaona mpaka sasa hivi Simba na Yanga wamekabana sana kiasi kwamba mmoja akiteleza tayari ameshapoteza ubingwa. Tofauti na miaka iliyopita unakuta Yanga anachukua pointi mbele ya pointi 4, pointi 5. Sasa hivi msimamo umekuwa mzuri sana, japokuwa timu nyingine zimeachwa kidogo, lakini zilivyoachwa unaona kabisa zimekaribiana, hazijafarakana sana, japokuwa zimefarakana kidogo na Simba na Yanga, lakini hazijafarakana sana. Inaonyesha kwamba ushindani ni mkubwa sana.
Nigusie shirikisho, yani TFF, kwamba wajipange vizuri, kwa sababu figisu figisu kwenye ligi kuu zimekuwa nyingi na kuna michezo ambayo inakuwa inatendeka ambayo sio sawa. So hii raundi ya mwisho ya lala salama ni kwamba hasa uamuzi wawe makini, upatikane waamuzi ambao wanafanya uamuzi kama unajua kila unachokifanya ni wito, eh? Unafanya kwa ajili ya jamii, so unafanya kwa ajili ya manufaa binafsi. So nafikiri TFF na waamuzi kuna kitu fulani wakae sawa, wayaweke sawa, hizi mambo za nani na hizi ziwe zimekwisha.
Sawa, tunaona ushindani kwa sasa hivi, mtu anamzidi kwenye gepu ni pointi 1 na mechi ni 1-1, eh. Lakini pia inaweza mwisho wa siku mpaka sasa hivi zimebakia mechi 9. Hususan pia tuna timu zingine ambazo ziko chini na nyewe zipo katika hatua sio nzuri, eh. Hivyo basi kama hizi timu 9, mechi 9 zilizobaki hizi zina ushindani, TFF wasipopanga matokeo basi anaweza akatokea mtu akachukua ubingwa mzuri, washabiki wakapenda na wakafurahia.
Ligi imefikia patamu na pia imefikia kwa hali ambao wengine kuna timu zinataka kushuka daraja, unaona? Kuna timu ambazo ziko kwenye mstari wa kushuka daraja, timu tatu ambazo zinashuka daraja na zile ambazo ziko juu, nikizungumzia Simba na Yanga, Azam, ni timu ambazo zinataka zichukue ile nani. Ukiangalia kama Yanga wanataka wachukue ile kombe, walichukue iwe safari yake ya tatu. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana. Kikubwa ambalo nataka kuomba TFF waliangalia sana ni kuhusiana matukio ambayo yanaendelea katika uwanjani, kwa sababu sasa hivi kuna ushindani, kuna marefa wanapigwa, kuna matusi wachezaji wanagombana. Kwa sasa hivi juhudi zote zielekezwe kwenye mechi, si ndogo si kubwa, zote mechi ni sawa, kila mmoja ana ushindani wake.
Hao ni wadau wa soka, lakini wakati huu tunarudi kuendelea na mjadala wetu. Edgar, muda huu, wakati huu huwa yanajitokeza mambo mengi sana, upangaji wa matokeo, lakini vitu vingi pia vinahusika. Unafikiri nini kinapaswa kufanyika mzunguko wa lala salama?
Kibaya zaidi katika ligi yetu ni kwamba hata baadhi ya viongozi wakubwa kabisa ambao wanasimamia mpira wanakuwa wanashiriki kwenye haya masuala ya kupanga matokeo na kujaribu kuhujumu. Nadhani kwa kipindi hiki cha mwisho ni kila mtu aweze kufanya kazi yake kiufasaha. Wanaosimamia mpira, ina maana kama viongozi wa shirikisho waweze kusimamia, marefarii watu wa pili ambao wanalaumiwa nao wanatakiwa wasimamie sheria zote za mpira, lakini hata wachezaji pamoja na makocha katika timu, kila mmoja aweze kuzingatia masuala muhimu katika mpira. Tuache kupokea rushwa, turuhusu mpira uchezwe uwanjani kuliko nje ya kiwanja.
Asante Edgar. Wiki hii michezo kadhaa imechezwa ya ligi ya Vodacom Tanzania Bara ambapo Prisons wameweza kutoka suluhu na Kagera Sukari. Mchezo mwingine ulikuwa Ndanda. Ndanda wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mbaga, naitazama Ndanda sasa kidogo wanarudi.
Naweza nikasema wanarudi na nafikiri umeniuliza mimi kwa sababu ni timu yangu pia, sio?
Ndanda Kuchele.
Ndanda Kuchele. Naona kama wanarudi, na hii ni mara ya kwanza kwenye mechi takriban 6 ambazo walikuwa hawajapata ushindi, na toka msimu uliopita mpaka msimu, tuseme misimu miwili ya nyuma, wamekuwa wakifanya vibaya sana kwenye uwanja wao wa nyumbani na Ngwanda sijaona. Nafikiri hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwagharimu sana, lakini sasa hivi nimeona kama kwenye hii mechi wamefanya vizuri kwenye uwanja wao wa nyumbani pia wanangwanda sijaona. Kwa hiyo ninahisi kwamba wanarudi na huenda ile pressure ya mashabiki ambayo walikuwa nayo wakati wote na ile walivyokuwa wameathirika kisaikolojia kwamba uwanja wa nyumbani hatuna nafasi nzuri, ni namna fulani ambayo wameweza kujibadilisha wenyewe. Ngoja tuangalie matokeo ya mechi zitakazofuata pia.
Mechi zijazo. Weekend hii baadhi ya michezo ambayo itachezwa ni Ndanda atacheza na African Lyon, Mtibwa atakuwa akiwakaribisha JKT Ruvu, wakati Azam watakuwa wenyeji wa Mwadui na Mbao FC watakuwa wakiwakaribisha Majimaji. Edgar, unautazamaje mchezo ambao utawakutanisha Azam na Mwadui?
Bado nauona ni mchezo fulani ambao utakuwa na ushindani wakati, kwa sababu hao wote wawili sioni kitu ambacho wanakigombania sana. Azam naona kama ame give up kwenye mbio za ubingwa. Mwadui ni wa sita, labda kidogo atakuwa anataka point ili akae katika safe side, kwa sababu bado pia point zake haziko mbali sana. Lakini ni mchezo ambao nategemea mpira utachezwa sana, utakuwa mpira mwingi, kuonyeshana uwezo na vitu kama hivyo.
Kwa haraka haraka, mpaka Mtibwa na JKT Ruvu.
Mtibwa na JKT Ruvu ni mechi ngumu sana kwa Bakari Shime, mchawi mweusi ambaye JKT Ruvu ikiwa imeshiko chini kabisa kule, kwa hiyo wanahitaji pointi 3. Yaani hapo hawahitaji draw, hao wanahitaji pointi 3 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye ligi kuu. Lakini pia wanakwenda kukutana na timu ambayo hivi sasa inacheza ikiwa imerelax sana. Kwa hiyo unapocheza na timu ya namna hiyo, wakati mwingine kuna urahisi lakini pia kuna ugumu kwa sababu hawako under pressure. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawana cha kupoteza, wanacheza mpira kwa utulivu. Kwa hiyo wewe mwenye pressure ndio unajikuta wakati wote yaani wao wanakukimbiza badala ya wewe kutekeleza mipango yako vizuri zaidi.
Tuko hapa kwa udhamini mnono wa mtandao wa Vodacom. Nafasi hii tunahamia kwa mgeni wa wiki Abbas Pira, mmoja wa wachezaji ambao ni Mtanzania lakini amepata fursa ya kucheza pale nchini Uingereza. Anatoa maoni yake kuhusiana na tathmini kubwa ilikuwa Vodacom Tanzania Bara.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Mimi nilitoka kwenye klabu ya Coastal Union ya Tanga miaka 2002, 3, 4 mpaka 5. Nilikuwepo chini ya marehemu Zakata Kinanda, Alphonse Mlima, Saidi Muhando, Mwarami Mohamed Shilton ambaye ni kipa wa makocha Serengeti Boys. Baadaye 2006 nilikwenda Uingereza, nilikwenda kimasomo tu. Baadaye nikaonekana ma scouts wa Chelsea, nikapelekwa Football CV ambaye nilikuwa na Chris Smalling wa Manchester United. Nikawa mchezaji bora kwenye kaunti ya London, nikapelekwa Chelsea. Mimi ni Mtanzania wa kwanza kucheza Chelsea. So nimecheza Chelsea, Birmingham City, MK Dons, Colchester United, Leyton Orient. Mwaka jana nilikuwa na trial ya kwenda King Power Leicester City. Unaona, so hata mimi nimesomea ukocha kwenye chuo cha England FA ambaye naruhusiwa kufundisha under 17 duniani kokote. Na hivi sasa niko kwenye process ya kukamilisha deal yangu ya Sweden, Denmark na France na Belgium. Lakini mimi nilikosa work permit tu kucheza Premier League na CV ya Premier League, na nilikosa work permit kwa sababu Tanzania ilikuwa haipo kwenye 70 bora kififa, na mimi kutocheza national team kwa percent fulani ndo nilikosa work permit, lakini na CV ya Premier League na niko professional football player na nafasi yangu ni goalkeeper. Soka Tanzania linakuwa. Watu wengi for the past few days nilikuwa na wananuza maswali, kwa nini soka la Tanzania halikui? Mimi nikaambia soka la Tanzania linakuwa kwa sababu kuna strategy ya football. Nitarudi nyuma tena, alipokuja Marcio Maximo, umenipata? Yeye alikuja na strategy ya football sio ya Taifa Stars tu, ya nchi nzima, umenipata? Sasa hivi kwa sababu yake tuna academy nyingi, tumemuuza Mbwana Samatta, tuna best player, Thomas Ulimwengu, Farid Musa, umenipata. Tuna uwanja mwingi wa kisasa, ile ni investment kwa strategy ya football, umenipata. Sasa hivi tunashiriki kwenye African Champions League ambayo tunafunga timu kubwa, umenipata, kama Esperance kafungwa na Azam. Tuna media investment kwenye media, umeona. So kama nilivyokuambia, tusijudge Tanzania football kwa sababu ya Taifa Stars, tujudge Tanzania football kwa sababu ya strategy ya football ya nchi nzima, umenipata. So kama nilivyokuambia, kuna strategy ya football, hapo hapo kuna organization ya football agent ambayo Azam wametengeneza kwao, hatujatengeneza ya nchi nzima. Na refereeing tunazidi kuimprove, umenipata. Sasa hivi tunao mareferee ambao wanachezesha mechi za Afrika kubwa, wanajulikana. Zinatokea zile mistakes, football conflicts, unajua, ambayo ndo kitu ambacho kipo sana kwenye Tanzanian football, football conflicts, migogoro mingi, lakini kama nilivyokuambia tunazidi kuimprove. Umenipata, tumemfunga New Zealand, Brazil amekuja, legendary wa Real Madrid wamekuja, uwanja wa kisasa, Serengeti Boys wamequalify kwenye Gabon, umenipata, wanakwenda international camps. Umeona? So kama nilivyokuambia, kuna strategy ya football, kuna hierarchy, kuna philosophy of football inaonekana kwenye tactics of football. Tunaona tactically, physically, psychologically, socially soka la Tanzania linaendelea. Wale wenzetu wale wana lifestyle kubwa, umenipata, kwenye mpira kama nilivyokuambia, kuna tactically, physically, psychologically, socially. Hapa tunaongelea social lifestyle. So wale wako very disciplined na attitude yao na focus yao inside na outside the pitch iko juu, kwa sababu ukiangalia wale wanalipwa hela nyingi sana na lifestyle yao ni kubwa sana, na ukikuwa na lifestyle kubwa kama hauko disciplined psychologically, individual talent yako inakuwa affected, na ikishaanza kuwa affected, that means team tactics inakuwa affected na style of football. That means na team ikiwa affected, that means ile team organization ya timu nzima na fans wanakuwa affected kwa sababu performance yako. Nitakupa mfano mmoja. Mario Balotelli ana problem ya attitude, ana problem ya discipline, umenipata? Lakini yeye ni mchezaji ana talent kubwa, individual talent, ana score goals, so ile scoring goals yake ni mcover up, ina mcover up problems yake. Lakini sometimes inakuwa psychologically mchezaji anakuwa ile ndio lifestyle yake, ndio maana tunakuwa na consultation maalumu. Ndio maana unamkuta kipindi fulani Mancini alimweka chini akazungumza naye. So sometimes it's a two way round, kama tunakaa chini tunazungumza na tunaweka sawa, lakini wale wako very disciplined na wana attitude nzuri inside na outside the pitch.
Huyo alikuwa Abbas Pira, mgeni wetu wa wiki ndani ya Kabumbu Show. Yuko pale Uingereza anacheza soka kwa muda, amekuwa hapa Tanzania na ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Nikushukuru sana Kabumbu Show kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwanamichezo Frank Charles Gibebe, Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga. Tumewezeshwa na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom, na kuacha na mchezaji wa wiki.
Ya, jina kamili naitwa Idi Mobi Mfaume. Stori yangu ya mpira inaanzia Fanta FC pale pale Shinyanga mjini. Ile ilikuwa ni daraja la tatu. Baada ya hapo nikasogea Majengo FC, nayo ilikuwa daraja la tatu. Baada ya hapo nilibahatika kuchezea timu ya mkoa wa Shinyanga Igembe Nsabo. Na katika mashindano ya Taifa Cup nilionwa na Toto Africa ambapo ilinichukua nikawa nacheza kama team B. Lakini baada ya hapo nilipandishwa. Nimecheza msimu mmoja, baada ya hapo nikawa nimechukuliwa Mwadui FC ambao nilirudi daraja la kwanza. Tukacheza pale tukaipandisha, lakini ilitokea mambo ya sintofahamu, nafasi wakawa wamechukua stendi na timu ya stendi iko pale pale mjini, wakawa wamenifuata wamenichukua, nikaenda nikawatumikia msimu mmoja, lakini msimu uliofuatia Mwadui FC walihitaji huduma yangu pia, ikawa imebidi nirudi kuchezea timu ya Mwadui FC ambayo niko nao mpaka hivi sasa. Changamoto ambayo ya kwanza ambayo naona ambayo nimekutana nayo ni kwanza washabiki. Washabiki muda wote wanahitaji uwe katika kiwango cha hali ya juu. Lakini katika masuala ya mpira tunaona hata wenzetu kina Messi, kina Ronaldo kuna kipindi wanakuwa wameshuka, lakini kwa washabiki wetu sisi hawalifahamu. Lakini changamoto nyingine ni kupata maumivu, ambapo kuna msimu yani msimu huu wakati unaanza nilivunjika mguu nikakaa na POP kama mwezi mmoja, lakini nashukuru Mungu nikawa nimepona, nimerudi dimbani kama kawaida. Katika misimu yote ambayo nimecheza ligi kuu, mchezaji ambaye alikuwa akinisumbua alikuwa ni Okwi. Mimi napendelea sana ugali.
Ya, timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania, na na imani muda utafika kuipandisha Mwadui FC, japo kukatokea sintofahamu, lakini sikio ni kwa katika furaha sana. Ya, ni kutokukata tamaa, kupambana, kufuata yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa na kuacha yale ambayo tunakuwa tumekatazwa na walimu wetu, kwa sababu mwalimu anachokuelekeza anajua kabisa kwamba hichi ni kibaya, hakifai, anahitaji wewe ufike sehemu fulani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.